Leo bwana, nimekaa zangu hapa nikawa natafakari namna ambavyo watu huwa tuna tabia ya kuona mtu akifanya kitu fulani ambacho labda kinafanana na mtu mwingine, inawezekana yeye ana mapungufu au ana kasoro au anaiga au, yani watu tunaanza kumvunja moyo na kumuonesha kwamba yeye labda ni dhaifu, labda kwa sababu hicho kitu hakuwahi kuwaza kitu cha namna hiyo. Mimi ninachojua Mungu huwa anatupa mawazo yanayofanana, na ndio maana kuna wakati unaweza ukaamka asubuhi, sisi labda nitoe mfano kwa sisi ambao mara nyingi tumekuwa tukiwa tunaandika au kuongea kitu fulani, ukaamka ukaongea jambo hapo, hujaingia hata kwenye mtandao wa mtu ambaye pengine huwa unapenda kujifunza kutoka kwake. Ukija kuingia unakuta mmepishana labda tu masaa machache, lakini mmeandika kitu kinachofanana. Yaani huyu labda kaandika kuhusu upendo, mwingine kaja kasema kuhusu upendo, mwingine yani ni kama vile watu ambao mmeamka na wazo moja. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna namna Mungu huwa anatupa mawazo yanayofanana, lakini kila mtu anaweza akatoa mawazo hayo hayo au akafanya jambo hilo hilo, lakini katika mtindo wa kwake, katika namna ya kwake, katika maumivu ya kwake, katika mbio za kwake, katika jitihada za kwake. Tunachotakiwa kukifanya ni kwamba kila mmoja kwa neema yake akafanya kwa vile ambavyo Mungu amempa kibali na amempa nguvu na akili ya kuweza kufanya hivyo, lakini isionekane kwamba labda mwingine ni anaweza sana au mwingine hawezi sana au mwingine atashindwa au atafeli. Hawezi kufeli, anaweza asifeli kabisa, kwa sababu hiyo nguvu amepewa na Mungu ya kuweza kufanya hivyo. Na ndio maana unakuta hata tukiwa tunafanya biashara zetu, let's say umeenda Kariakoo, unakuta hapa kuna madera, hapa kuna madera, hapa kuna madera, yaani maduka yote yamejiunga pale yana madera, lakini kila mtu anauza, kila mtu ana wateja wake, kila mtu jioni anafunga hesabu. Tena inawezekana ni hesabu nyingi tu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ana wateja wake, ana strategy zake, ana aina yake ya kuwa na namna nzuri ya kuwa na customer care nzuri, labda tuseme kila mtu katika mfumo wa kwake, na wote wanaenda wakafanikiwa. Nakumbuka siku moja kuna mentor alikuwa ametoa mfano kwamba huku angani huku kuna wakati tu kwa sababu hatuoni, lakini ndege ziko nyingi sana, lakini kila ndege inapita kwenye njia yake. Au hata tukiwa tunasafiri, mwingine unatoka Dar es Salaam, let's say unaenda zako labda sio Mbeya, kuna wanaotoka Mbeya wanakuja Dar es Salaam, kila mtu kwa usafiri wake, kila mtu kwa chombo chake, kila mtu kwa masaa yake, lakini mnapishana, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, lakini wote ni wasafiri, kila mtu anakwenda kwenye destiny ya kwake. Nimetaka kusema nini? Kwamba tujifunze kwenye haya maisha ku appreciate tu jitihada za watu wengine, na kila mtu Mungu amempa sababu ya kufanya anachokifanya, hata kama kinafanana na cha kwako, mwache aende na baraka zake, kwa sababu na yeye anafanya katika mtindo wa kwake. Mungu kila mtu amempa upekee wa kwake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuona kwamba kwa sababu fulani anafanya kitu fulani mimi siwezi kukifanya. Fanya, usiogope. Hii dunia imejaa watu wengi sana na kila mtu ana mtu wa kwake. Na kila mfanyabiashara ana mteja wa kwake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutengeneza labda chuki, hatuna sababu ya kudogosha wengine, sioni kama kuna sababu. Hatuna sababu ya kuhofia. Hata wewe ambaye unaweza ukawa unafanya kitu fulani ukaona kwamba labda kuna hatua fulani umepiga, huna sababu hata ya kuhofia, hata kama
Sababu hakuna mtu anzia huko nyuma kufikia wewe.
basi wafanya biashara wakubwa wangeogopa. Maana sasa hivi kila
Anafanya biashara za kwao.
lakini wao wako busy, wana focus, wanaendelea kuwa wabunifu wakiwa wanafikiria mbinu kila siku za kuboresha biashara zao, na pia tunajifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo watu pia huwa wanapenda vitu kwa sababu pengine ameona kuna mtu fulani anafanya sawa, hiki kitu nilikuwa nakipenda, kama fulani ameweza kufanya na akafanikiwa, why not me? Kwa hiyo naye anajaribu, anafanya, akiwa tu anahangaikia kile kile tunakiita nini, ni ugali. Kila mtu anahangaika ili tonge liende kinywani mwake. Kwa hiyo tubariki kazi za wengine, tufurahie kazi za wengine. Umeweza kusaidia, saidia; hujaweza kusaidia, kaa pembeni, mwache mtu apambane na mbio zake katika kufikia yale ambayo anayaamini. Mungu hajatuweka hapa duniani kwa bahati mbaya, kila mtu amemweka kwa sababu maalum. Anayo sababu ya kuhakikisha kila mtu anaishi na kila mmoja wetu ana hesabu zake. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa.
Na anaamini kwamba kuna siku na yeye atakaporejea kwake atakwenda kujibu kwamba nilikupa hiki na hiki na hiki, baba ulinipa, nashukuru nimeweza kufanya moja mbili tatu kwa ajili ya kukutukuza wewe au kwa ajili ya kukufurahisha wewe ambaye ulisababisha mimi niwepo duniani. Kwa hiyo tufurahie vitu vingine ambavyo wenzetu wanavifanya au mtu mwingine anavifanya, hata kama kile kitu kinafanana na wewe. Furahia tu na endelea kumtia moyo kama unaweza kumtia moyo, muongezee kama unaona kuna mahali unaweza ukaongezea, mkosoe kama kuna mahali unatamani afanye vizuri, lakini pia hata kwenye kukosoa basi tutumie lugha ambazo mtu anaona hapa katika ukosoaji huu niko kwenye sehemu ya kujifunza, lakini siko kwenye sehemu ambayo itanisababishia maumivu au itanisababishia hofu au itanisababishia uoga wa kufanya na kuendelea zaidi. Ni hivyo tu, nimetamani kukumbusha. Takie mchana mwema.